Mimi ni Dr. Flora Lauwo kutoka jijini Mwanza. Nikushukuru sana kuwa nami kwenye mengi ambayo kupitia mikono yangu umekuwa ukiyaona na mengi mengine ambayo tumekuwa tukifanya kufikia jamii yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo nikukaribishe sasa tuendelee kuwa pamoja kwenye hiki kipindi kipya kabisa, Flora's Kit. Usiache kufuatilia kipindi hiki kizuri kinachokuletea elimu ya afya na mengi mengine. Ya mtazamaji wangu, tunakuja hewani na kipindi chetu kizuri kabisa cha Flora's Kit ambacho kinakuletea masuala mazima ya afya yako. Kila siku ninasema afya yako ndiyo mtaji wako. Tunapokwenda kuanza kipindi chetu ambacho kimedhaminiwa na Jambo Food Product kutoka kule Shinyanga, basi mimi najimoya mwaya na juisi zangu hapa kama nilivyowaambia juma lililopita kwamba kuna juice 1 liter, lita nzima hii ambayo juisi hii ni ya embe, lakini kuna ya apple na kuna fruits, zile mchanganyiko wa matunda. Kwa hiyo ukiangalia juice, yani kama ice cream ni nzuri sana. Yani ni kama, yani ukiangalia hii juice ni nzuri kwenye macho, bado mdomo. Kwa hiyo ukitumia juice kutoka Jambo hauwezi kunywa juice nyingine yoyote. Na ninachoipendea hii juice ni kwamba nimetembelea kiwanda cha Jambo pale Shinyanga na nikaona kinachofanyika pale ni matunda asilia, yani ni matunda kama matunda. Alafu ilikuwa bahati nzuri hiyo siku nilipofika nilibahatika kuona wakiwa wanashusha zabibu kwenye lori, sio kwenye matenga, kwenye lori ambalo lina tani kadhaa. Kwa hiyo ukipata product kutoka Jambo ni bidhaa asilia ambayo haijachanganywa na chochote. Na ndio maana nakwambia Jamukaya. Jamukaya manake hiyo ni neno la Kisukuma, manake kwamba tuvipende vya nyumbani, tupende matunda ya nyumbani, tuache kula vitu ambavyo ni vimeprosesiwa, vimewekwa madawa. Kwa hiyo ukitumia product ya Jambo, ukitumia maji ya Jambo, ukitumia bidhaa yoyote ya Jambo, amini kwamba unatumia matunda halisi ya nyumbani. Nzuri sana. Mimi sina wasiwasi siku hizi nyumbani kwangu, sihitaji kublenda matunda na kula matunda, ninakunywa juice kutoka Jambo pamoja na maji ya Jambo. Mtazamaji, leo sitozungumza sana, lakini angalau tupate shuhuda kutoka kwa mgonjwa wetu mmoja ambaye alitumia bidhaa zetu na akapona, akaondokana na changamoto iliyokuwa ikimsumbua. Na huyu si mwingine ni mteja aliyetumia bidhaa ya tezi dume.
Je, unaijua siri ya Jambo?
Wataalamu wa enjoyment wametoa siri tano kwa nini Jambo Mwamba na juisi za Jambo Embe Dodo na Jambo Embe Boribo vinapendwa na kununulika mtaani kama njugu. Siri ya kwanza, vinywaji vyote vinazalishwa na Jambo Food Products Company inayoongoza kwa kuzalisha bidhaa bora Tanzania. Siri ya pili, juisi ya embe dodo na embe boribo ina ladha halisi na si ya kuchanganya changanya. Siri ya tatu ni ya Jambo Mwamba. Inakupa msisimko wenye kukupa nguvu ya kukamilisha mipango yako wakati wote. Na siri ya nne, vinywaji vipo kwa ajili ya kukupa furaha halisi, iwe peke yako au ya familia yako. Na siri ya tano, vinywaji vyote ni bora na bei nafuu.
Jambo Embe Dodo, Jambo Mwamba, More Strong.
Piga 0622666692. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Je, unasumbuliwa na changamoto za afya kama tezi dume, saratani, uzazi, sukari, mgongo au tatizo lolote la urembo? Sasa kuna suluhisho lako sahihi kupitia kipindi chako pendwa Flora's Kids, kila Jumapili saa 3 kamili usiku na marudio ni Jumanne saa 9 alasiri hapa hapa Channel 10. Flora's Kids, afya yako mtaji wako. Kwa mawasiliano zaidi Mwanza, piga simu namba 0759 665 555. Dar es Salaam, piga simu namba 0749 500 300. Mtandao ya kijamii ni Flora_nitetee tu.
DDF Herbal Clinic _TZ. Nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji, huyu ni mgonjwa ambaye tumemhudumia takriban mwaka mzima kitu na ametumia bidhaa yetu, anaendelea vizuri. Utamsikiliza kwa makini kabisa.
Halo.
Halo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kwema.
Kwema, habari ya siku mbili tatu, nadhani hatujaongea kama wiki mbili hivi.
Nashukuru hatujambo.
Ni samani nimekuweka tena hewani kama ambavyo tuliwahi kuongea kipindi cha nyuma, nikakuweka tena hewani ukawa umetoa shuhuda kipindi ambacho ulikuwa bado unaendelea kutumia dawa yetu ya tezi dume.
Ndio.
Sasa hivi nimemaliza muda gani tangu tumekuhudumia?
Tayari bwana miezi 16.
Mwaka mmoja na miezi miwili.
Na miezi 4.
Na mwaka mmoja na miezi 4.
Mwaka mmoja na miezi 4 imefika sasa hivi tayari.
Na maendeleo yako?
Ndio, mimi nashukuru. Japo kwa utanicheka, natamani kuongeza hata mke wa pili, mimi mzima sina tatizo tena.
Zile nguvu zilizoenda zimerudi kabisa sasa.
Nimerudi moja kwa moja mpaka afya, ameweza kutembea hata kilomita 5 wa mguu, sina shida. Nimejaribu kufanya vitu vya mazoezi na lala usiku mpaka asubuhi unapata kwenda kujisaidia, wakati ndio kwenda kuoga moja kwa moja. Tatizo la kwamba mkojo unaziba haupo tena. Wakati kwanza ilikuwa nilipoenda hospitali kule niliwekewa mpira kabisa.
Wakati tunaanza kukuhudumia dawa, hali ilikuwaje? Kuna watu ambao yawezekana leo wanakusikia na hawakuwahi kukusikia kipindi cha nyuma.
Ndio. Hali yangu mbona ilishakuwa ngumu sana. Kwa hiyo ilikuwa mkojo umeziba mpaka kwa mipira. Kwa hiyo hali ile nilipoenda hospitali nikawekewa mipira ndio napata sasa shida yenyewe. Sasa yangu natembea na bukta iliyokuwa na mipira na kichupa. Lakini baada ya kuja hapo mimi nimepata dawa hizo mpaka leo shida ile imeisha, mipira shida, yani niko vizuri tu kiufupi, kwa sababu ukitembea mwilini usikii chochote chenye kero, ukila sawa, ukitembea sawa, basi nashukuru. Tatizo lile nasema kwangu limeisha, kwa sababu miezi 16 sasa, mwaka mmoja na miezi 4 sio padogo.
Hebu acha nikuulize swali.
Ndio.
Wakati ulitobolewa ukawekewa mpira, ni kwamba njia ilikataa kutoa haja ndogo kwa kawaida. Kwa hiyo ulipowekewa mpira ukaanza kutumia habo zetu,
Ndio.
ulitumia kwa muda gani na ukawa umetolewa mpira? Na haja ndogo ilianza kutoka kabla ya kutolewa mpira au ulitolewa mpira ndio ukapata haja ndogo?
Kabla ya kutolewa mpira ndio nikapata jibu kwamba hii dawa sasa inafanya kazi, maana nilifanikiwa kupata mkojo kabla ya mpira.
Kabla ya mpira.
Njia zimefunguka kabla, ndio nikapata nguvu ya kwenda hospitali kwamba sasa hata akitoa na wao wanajiridhisha, na kweli walipima wakaniambia hali ni nzuri.
Na ulikwenda kumuona daktari wako alisemaje?
Alipata tu jibu na kushukuru kwamba dawa nilizotumia. Aliniuliza kwamba utumia dawa gani, nikamwambia kuna dawa fulani tu niliyotumia na maji mengi. Ile dawa mimi sikumwambia dawa gani, nimwambia tu nimetumia dawa fulani hivi, lakini nikaitumia sana na maji mengi, alafu nikaitumia kwa maelekezo ya daktari alionielekeza kwa kiwango kile ambacho nisipitishe muda, na basi ndio ikafikia kiwango. Nilipata mafanikio kuanzia wiki moja. Hesabu kama 10 mbele, lakini kuanzia wiki moja nimejihakiki. Dawa zenu zimefikia.
Nakushukuru sana kaka, lakini kipindi unachukua dawa cha kwanza ulianza kwenyewe wanaume bwana, ulianza kuniuliza hizi dawa nikitumia nguvu zangu za ndani zitarudi, kwa sababu zilikuwa zimeenda. Hali ya nguvu zako za ndani ikoje?
Hali ya nguvu imerudi tena, nashukuru imerudi kiwango kile kile cha ujana, kwa sababu wanaume unapolala usiku ukiamka jamaa anauliza.
Kwa hiyo nataka kuongeza mke mdogo.
Yaani sasa hivi nimekosa uwezo wa hela, lakini kama angekuwa dunia hii sio hela, hela bi mdogo mapema sana.
Hongera sana, nimefurahi sana kusikia hilo, lakini kipekee kabisa ni kushukuru. Hakika umekuwa ukinitumia wateja sana, na hata niliwahi kuongea na daktari mmoja kaniambia alipewa namba na mtu ambaye wewe ulimpa namba zetu tukamhudumia. Kwa hiyo ninakushukuru sana. Kuna wanaume wengi hawajui kama kila mwanaume ana tezi dume. Kuna mtu anakwambia nimeingiliwa na tezi dume. Namwambia ulikuwa nayo lakini ilikuwa nzima, haijaingiliwa changamoto. Kwa hiyo wanaume wengi hawajui kama wana shida ya tezi dume. Yaani kwamba kama wana tezi dume, inapoingiliwa changamoto ndipo anagundua kumbe nina tezi dume. Ni kama mwanamke aseme kwamba matiti yake hayapo, yaani sina matiti, lakini inapoingia shida ndo anakumbuka kumbe matiti yapo na nimeingiliwa changamoto ya matiti.
Ndio.
Aisee, nakushukuru sana sana.
Basi.
Nikimaliza kurekodi kipindi nitazungumza tena na wewe ili tuweze kuongea mengine ambayo hatuwezi kuyazungumza hapa hewani kwenye TV.
Haya, asante asante.
Inshallah.
Nishawatuma wengi tu huko.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana kwa kweli. Nitakutumia kaela kamboga leo.
Mungu ajalie ukatume.
Haya kaka. Ya mtazamaji, umemsikia baba huyu wakati alifunga safari kabisa akatoka Dar es Salaam akaja Mwanza, nikamuona, yaani hakuamini kama nikimtumia dawa anaweza akatumia bila kufika kwetu. Kwa hiyo alikuja na tulimhudumia. Tupate tangazo then ninarejea.
Je, unaijua siri ya Jambo?
Wataalamu wa enjoyment wametoa siri tano kwa nini Jambo Mwamba na juisi za Jambo Embe Dodo na Jambo Embe Boribo vinapendwa na kununulika mtaani kama njugu. Siri ya kwanza, vinywaji vyote vinazalishwa na Jambo Food Products Company inayoongoza kwa kuzalisha bidhaa bora Tanzania. Siri ya pili, juisi ya embe dodo na embe boribo ina ladha halisi na si ya kuchanganya changanya. Siri ya tatu ni ya Jambo Mwamba. Inakupa msisimko wenye kukupa nguvu ya kukamilisha mipango yako wakati wote. Na siri ya nne, vinywaji vipo kwa ajili ya kukupa furaha halisi, iwe peke yako au ya familia yako. Na siri ya tano, vinywaji vyote ni bora na bei nafuu.
Jambo Embe Dodo, Jambo Mwamba, Mo Strong.
Piga 0622666692. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Chuo cha Urembo NIFO kinakutangazia nafasi za masomo ngazi ya cheti katika kozi zifuatazo: kozi ya ususi, hair dressing, kozi ya urembo, makeup, kozi ya mapambo, decoration na kozi ambatanishi zinazomsaidia mwanafunzi kuongeza ufanisi katika fani anayochukua. Kozi ya Kiingereza, English course, mawasiliano, communication skills, ujasiriamali, entrepreneurship. Nikukumbushe, kozi hizi zote zinatolewa bure kabisa. Ada zetu ni nafuu na chuo chetu kimesajiliwa na NACTVET. Kwa mawasiliano tupigie simu kwa namba 0677555550. Nyote mnakaribishwa.
Je, unasumbuliwa na changamoto za afya kama tezi dume, saratani, uzazi, sukari, mgongo au tatizo lolote la urembo? Sasa kuna suluhisho lako sahihi kupitia kipindi chako pendwa Flora's Kids, kila Jumapili saa 3 kamili usiku na marudio ni Jumanne saa 9 alasiri hapa hapa Channel 10. Flora's Kids, afya yako mtaji wako. Kwa mawasiliano zaidi Mwanza, piga simu namba 0759 665 555. Dar es Salaam, piga simu namba 0749 500 300. Mtandao ya kijamii ni Flora_nitetee tu, DDF Herbal Clinic _TZ. Nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji unayenifuatilia, hebu ongeza sauti ya runinga yako nikupe siri kwa nini bidhaa zetu zinasaidia kwa kiasi kikubwa. Anapotokea mgonjwa mwenye shida ya tezi dume, mgongo, changamoto ya saratani, homa ya ini, vingi ambavyo vinakuja mbele yetu kwenye kliniki yetu, tunamhudumia kwa kutumia bidhaa ambazo nyingine tunazipata kutoka ndani, lakini nyingine pia tunapata kutoka nje.
Tunafanya kazi na nchi ya Malaysia kwa kiasi kikubwa sana. Bidhaa zao zimekuwa zikifanya wonders. Natamani uongeze sauti na uniangalie zaidi ile demo nitakayoifanya hapa. Lakini kabla sijakwenda kwenye demo, niongee na wewe ambaye una changamoto ya uzito. Ufanye mazoezi, yawezekana unaumwa miguu, huwezi kutembea, huwezi kufanya mazoezi, au maradhi ulionayo, au uko busy, huwezi kufanya mazoezi. Kuna bidhaa nzuri sana ambayo hii imetengenezwa kwa kutumia mwani na uyoga, dagaa. Dagaa, hata kama una vidonda vya tumbo ukitumia hii bidhaa hauwezi kusikia chochote kwa sababu hii tayari ni tiba. Lakini pia kuna moringa na ubuyu. Bidhaa hii inapunguza mafuta, inakusaidia kukata mafuta. Watu wengi sana wanasumbuliwa na mafuta kwenye ini kwa sababu tunakula hatufanyi mazoezi. Kwa hiyo wengi wanapoenda kupima anaambiwa punguza uzito kwa sababu ini lako limeshaanza kuingiliwa na mafuta. Kwa hiyo tumia hii bidhaa mara mbili ikiwezekana kwa siku, au wewe unaifanya kazi, nenda nayo kwenye thermos, ni unaipika kama uji, unaweka kwenye thermos yako, unaweza kila unaposikia njaa wewe kunywa. Jaribu kufanya matumizi ya hii bidhaa mwezi mzima, igeuze iwe chakula chako mwezi mmoja. Kunywa maji ya kutosha, kunywa huu uji, kula mboga za majani, kula matunda. Mwezi mmoja mzima utakata kilo 10. Mimi niliongezeka hapa nyuma kilo 5. Kwa hiyo nilichofanya, sina muda wa kwenda mazoezi, niko bize mchaga hatari. Kwa hiyo nimetumia huu uji, nimeweza kuondosha kilo zile 5, nimerudi kwenye kilo zangu 71, 72, naendelea na afya yangu. Kwa hiyo hii naita mimi unapungua kitajiri, kwa sababu sio ile unatumia bidhaa ya kupungua kila saa unaenda maliwato. No. Hii ni inasafisha utumbo mpana, lakini sio kwa kero za kwenda maliwato. No. Tumia bidhaa hii, itakusaidia sana kwenye vidonda vya tumbo. Lakini mtu mwenye shida ya sukari unaweza ukatumia, kwa sababu sukari iliyoko hapa ndani ni sukari dawa. Lakini wewe mwenye shida pia ya mgongo, mfupa wowote, tumia hii bidhaa, utapata ahueni kubwa mno. Vidonda vya tumbo unapata hii, unapata na Miracle Chai, ambapo Miracle Chai iko kwenye ofa. Badala ya 20,000 tunakupatia kwa shilingi 15,000. Iko kwenye ofa na ofa iko karibu kuisha. Kwa hiyo unaweza ukapata ya kwako. Ukipata hizi mbili, kama una vidonda vya tumbo ni bye bye vidonda vya tumbo. Hata kama umeshaingia kwenye mdudu wa H. pylori, yule anayesababishwa na Helicobacter, inakusaidia kwa sababu unapotumia ahabo ya kuondoa au ya kusaidia vidonda vya tumbo na umeshaingiliwa na huyo mdudu wa H. pylori, kinachotokea ni kwamba yule mdudu anapokea kile ulichotumia, anajificha. Kikiisha nguvu anarejea. Lakini ukitumia hizi bidhaa ni kwamba utakuwa na furaha maisha yako yote. Okay. Ninakwenda kukuonyesha demo moja kwa nini bidhaa zetu zinafanya kazi, kwa nini tunasaidia watu, na unaona hizi shuhuda kubwa kubwa. Niangalie. Ya mtazamaji, huu unga unaouona ni unga ambao umetengenezwa kule nchini Malaysia. Na unga huu umetengenezwa kwa kutumia selshina. Selshina ni yani kile kinachosababisha lile tunda au lile zao liweze kumea, ndo selshina. Kwa hiyo hapa kuna ngano changa, kuna komamanga, kuna strawberry, kuna mafuta ya olive oil, lakini kuna artemisia ambayo imechanganywa. Ziko aina zaidi ya 8 kwenye mchanganyiko wa hizi selshina. Kinachofanyika ukitumia hii bidhaa, inakwenda kuondosha sumu iliyoko kwenye mwili wako. Let's say una kidonda ambacho kidonda kimeshakuwa changamoto. Ukishasafisha kile kidonda chako, unachukua hii unanyunyizia kwenye kidonda chako. Lakini pia unapoitumia kwa kuinywa, inakwenda kukusaidia kusafisha figo, inasafisha ini, homa ya ini. Kuna kiasi ambacho utatumia kutokana na kilo yako, uzito wako na unachosumbuliwa nacho. Hii ni iodine. Wengi wanaijua ni ya kusafisha vidonda. Kitu hiki ni kikali sana, hata kikiingia kwenye meza au kwenye kitu hakitoki. Kwa hiyo utaona hata kwenye meza yangu hapa niliwahi kufanya demo ikawa nimeiweka haikutoka. Kwa hiyo ni product au ni dawa ambayo inatumika kwa kusafishia kidonda, lakini ni kali sana.
Nadhani unaona, mimi sitaki idondoke kwenye meza yangu kwa sababu haitoki. Unaiangalia ilivyo kali, angalia karatasi ilivyobadilika. Nitakwenda kuitia ndani ya haya maji. Umeiona? Nimeweka iodine hapa na harufu yake inakuja kabisa ni ya iodine. Kwa hiyo unaiona ilivyo ni sumu, ilivyo ni kali, ndio maana inaweza kupambana na bakteria walioko kwenye kidonda. Kwa hiyo nitakwenda kuchukua huu unga, nitatia ndani ya haya maji. Angalia vizuri kitakachotokea. Ndio maana mgonjwa anapona, kwa sababu kwanza tunaondosha ile sumu ambayo imeshaingia kwenye mwili wake. Nadhani umeona. Kwa hiyo hii inaondosha sumu mwilini, inasaidia maradhi, inasaidia saratani, inasaidia figo, inasaidia ini, haswa wale ambao tayari wana homa ya ini. Unaendelea kutumia dawa zako za hospitali, lakini unapata hii bidhaa ili kuweza kukamua ile sumu iliyoingia mwilini mwako. Lakini wewe uliyetumia dawa za sukari kwa muda mrefu, na kushauri upate hii poda. Unachofanya, unaitumia kutokana na maelekezo ambayo tutakupatia kutokana na maradhi yanayokusumbua. Tupigie simu ili tuweze kukuhudumia. Mtazamaji unayenifuatilia, ninatamani niendelee kuzungumza na wewe, lakini hapa ni kuache na baadhi ya shuhuda za watu waliopita kwetu, wawili watatu, then nitarejea. Huyu ni Witi. Witi ambaye alitoka Makambako akaja Dar es Salaam. Kipindi kile alikuwa na sura ya kuumwa, leo amekuwa na sura yenye nuru kabisa. Na tulivyokuja hapa ametusaidia sana, kama nilivyosema kwa wakati naongea, ametusaidia tukapata hii nyumba ambayo tunakaa, lakini pia tulikuta ametuwekea vitanda, ametuwekea vyombo, kwa kweli ametuwekea mablanketi hapa kuna baridi kama nilivyosema, lakini pia tumetamani aendelee kufanya mazoezi japo hana maumivu tena. Witi, kwa sasa unaendeleaje?
Kwa kweli naendelea vizuri kabisa, sina maumivu kabisa, nimepona tofauti na vile nilivyokuwa da. Jamani, nilikuwa naumwa mimi, nilikuwa naumwa, nilikuwa nimekata tamaa, lakini namshukuru Mungu amemtumia huyu Flora, amewekeza vipawa vya ajabu, amewekeza ujuzi wa ajabu kwa Dr. Flora. Kutokana na hivyo vipawa na huo ujuzi, jamani, mimi naendelea vizuri kabisa kabisa. Yaani hapa nimefika tu kumtembelea mahali ambapo ndo anafanyia kazi hapa Makambako. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote jamani, mwenye shida ya mgongo, mwenye shida ya miguu, kuwaka moto, kuumwa kwenye magoti, afike hapa mitaa ya FM kwa nyuma kidogo. Huu mtaa unaitwa Kivavi.
Witi, wakati umetoka kule, wewe ni mtu unafahamika sana hapa Makambako. Tulikuwa tumepanga kwenda Iringa, lakini tulikuwa tunapokea simu nyingi za watu wa Makambako. Wengi walikuwa wanasema tulikuwa tunamuona yule Witi, sio kuna jina wanakuita. Tulikuwa tunamuona alivyokuwa hawezi kutembea, ni wa kulala muda mrefu, lakini tumeona amerudi huku anatembea. Tunaomba mtusaidie, kama mkienda Iringa mtuambie tuje. Sasa tukaona namba ya huku imekuwa kubwa, kwa hivyo ndo tukaamua kuja wapi? Huku Makambako. Na tulikuta wewe mwenyewe umetuandalia watu wengi sana, akiwemo Hilda.
Ndio.
Hilda alivyoanza kufanya mazoezi akamleta Loi Kiva. Loi, jina la pili la Loi sasa linavyonitesa kulijua.
Kivale. Vahai.
Vahai. Loi Vahai.
Ndio.
Loi ambaye amekuwa ni mzuri sana kwetu.
Ndio.
Yaani mimi nimepata mama. Kwa hiyo hebu niambie watu wengi ambao umewaleta akiwemo Stefan. Stefan alitokea wilaya gani?
Alitokea Mafinga.
Stefan alikuwa na tatizo gani?
Mgongo na pingili pia. Alikuwa na shida ya pingili. Mwenyewe alikuwa anajua kwamba ana tatizo la mgongo, lakini hakujua kama ana shida ya pingili kwamba zimepishana. Ila alivyofika hapa baada ya dokta kumpima ikafahamika kwamba kumbe alikuwa na shida ya pingili, na yeye alivyoanza matibabu baada ya siku chache tu amepata nafuu. Na sasa hivi ninavyoongea ameshatibiwa, amefanya mazoezi siku ambazo alipangiwa na dokta, Amemaliza na amesharudi kwao.
Kilichonifurahisha kwa yule kijana, alisema alikuwa akilala inabidi aweke moto Alikuwa lazima aweke miguu kutani ili kupooza moto ulikuwa unawaka kwenye miguu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kitu kingine alisema pia alikuwa anapata ganzi.
Ndiyo.
Lakini namshukuru sana Mungu, alirudi jana hapa kutusalimia. Zinaitwa Shuhuda kutoka DJF Herbal Clinic, na hapa niko na mtu wangu mmoja wa maana sana. Nadhani kipindi kilichopita nilikuwa naye, mlimuona akiwa anasema kwamba ametokea Dar es Salaam, lakini kwa sababu kule kuna clinic atakwenda kufanya mazoezi kule. Tulipoanza kumfanyia mazoezi, kwa sababu tulifanya mazoezi mara moja, alafu yeye ndo aendelee kwenda kufanya kule mazoezi, nikagundua nerves zake zilikuwa zimeshika sana, na hizi zinawapata watu ambao wamekuwa wakifanya kazi ngumu enzi za nyuma au kubeba mizigo mizito. Ile pingili yake inapoingiliwa changamoto, basi mishipa pia inakuwa imekaza. Kwa unakuta mtu mwingine analala hawezi kutanua miguu au hawezi kuchuchumaa au akinyosha miguu, miguu yake inakuwa hailingani au pia hawezi kuinama. Kwa hiyo Omari alitokea Dar kama nilivyowaambia, na nilifanya mara moja nikamwambia inabidi tukufanyie mazoezi angalau mara tatu, ili ukitoka hapa hata kama utakuwa hujapona uende ukaendelee na mazoezi wapi? Kule Dar es Salaam. Niko naye. Alikuja, ulikuwa unatembeaje?
Ingekuwa kwa mtu anakuja na picha za nyuma, ningesema ni kibabu.
Alikuwa anatembea amebend kabisa.
Lakini lakini sasa hivi
Alafu akitembea kama ni kwenye ngazi anatanguliza mguu mmoja taratibu, alafu ndo unafuata mwingine
mmoja haziwezi kaenda yote miguu mmoja, lazima mmoja wenyewe unaupeleka kwa step.
kwa step. Tulivyokufanyia therapy, mazoezi ile siku ya kwanza, ulilia kama mtoto, na tukagundua kwamba hatuwezi kukuacha uende Dar es Salaam, utakuwa na maumivu njiani.
Sana. Na
Tukakuomba ukae siku tatu hapa tuangalie tunakuendelea vipi. Siku tatu zetu zimeisha, umenyoka kama rula.
yani kwa kweli kwa sasa hivi sema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kwa kweli nimenyooka. Sio yani kabisa, yani ile kutembea kwanza, ile kutembea. Hizi nyama zilikuwa zinashika zimetight, yani hatua miguu 15 tu nikimaliza na hema kama vile nilikuwa nakimbizwa kabla sijaanza matibabu.
Kabla hujaanza matibabu.
Lakini sasa hivi naweza tena kukimbia sasa. Maana sasa hivi na miguu kidogo imeachia, maana hata kuchuchumaa inashindikana.
Sasa hivi unaweza kuchuchumaa kidogo? Na aha, vizuri, tofauti na mwanzo.
Nasogea kidogo. Sio kama mwanzo. Maana tena kuanzia siku
Na ile ambayo ulikuwa huwezi kuachanisha miguu hivi, sasa hivi unaweza kuachanisha, ukilala unaweza miguu yako kuiachanisha sasa hivi.
sasa hivi nakwenda sasa hivi hazishiki.
Zile neva hazishiki tena. Na pingili za mgongo?
Ingiza mgongo mpaka sasa hivi nilivyomaliza kutoka kwenye mashine. Kwa kweli sijui nisemeje, maana ile mashine nafikiri kama binadamu. Ikifika sehemu penyewe panapouma haiendi tena, inakandamiza hapo. Kama yule anamwambia hapo hapo simama usiondoke mpaka tusikie mpaka lie. Lakini nikasema sijui ndio mmeseti au ndio wazungu wenyewe waliotuelekeza hivi vitu.
Ile mashine imetengenezwa ina sense. Ikifika pale kwenye tatizo inakaa muda pale, alafu inawaka moto, inakupandisha na kukushusha, inakupandisha na kukushusha, alafu inaendelea kutembea.
Yeah.
Kwa hiyo inapoendelea kutembea inarudisha pingili yako sehemu ambayo kuna changamoto.
Naam. Maana ilikuwa inapanda mpaka huko kichwani huku. Inaganda kwanza, imeganda kama mara mbili hapa. Alafu ndio inaendelea kutembea mpaka huko karibu na makalio.
Safari yako ya kutoka Dar es Salaam kuja Mwanza, unaona kama ina mafanikio?
Nikasema naam. Tena vibaya mno. Tena bana nilikuwa nampuuzia hata mama watoto anavyoniambia, yaani ingekuwa ni hali inapatikana leo hii ungeondoka. Kwamba kila kitu kina muda wake mama hiyo.
Mke wako alikuwa anakuogopesha, anakuambia utapata lisaratani.
Sana akasema yani likiongezeka tu saratani kwa heri mwalimu.
Hakuna kitu kama hicho.
Sema sio saratani, unajua kuna vitu vingine ukisema kama unaniweka sasa uoga. Sasa ungekuwa unanipa hata mwana sema wewe watu subiri hata mwezi huu tufanye donation ingawa tupate hela uende. Sasa ukisema mtu anapata saratani nani saratani sijui nini, unamuogopesha hata kwenda tena hata kuona sasa nimeshapata.
Hauna saratani, hauna chochote, yale mengine madogo madogo tusiyaseme, madogo madogo.
Dogo mmoja.
Nakupa mwezi huu mmoja. Wewe nenda kwa daktari kapime, akupe majibu, alafu nipigie simu niambie daktari amesema 1 2 3, alafu tunaanza maisha.
Mwenye hata mama.
Ya afya ya leo, ndugu watazamaji mnayenitizama, leo naongelea kwa wadada, kwa wamama ambao wana changamoto za PID. PID ni changamoto ambayo inawagusa wakina mama wengi, lakini natamani niwaeleze kabisa kwamba mtu anayeumwa PID, fungus, UTI, ana mwenza, natamani na ninamshauri sana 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 asitumie dawa peke yake, atumie na mwenza, kwa sababu unapokuwa unatumia dawa ukiwa peke yako unatumia na unakaa vizuri, unapona. Lakini mnapokuwa tena mkaungana na mwenza, ina maana mnakuwa mnahamishiana wale bakteria. Kwa hiyo nawashauri kwa yoyote yule anayehisi kwamba ana PID, ana mwenza, amshirikishe. Kuna changamoto tunakutana nazo nyingi tu, anapima mama, anapima dada, ana mahusiano mengine, hamuweki wazi mwenza wake, anahisi labda akimweka wazi anaweza kamwacha, lakini kwa mtu anayempenda huwezi ukamwacha, bali tu mnajongea hospitali au mnatumia habo zetu, itakuwa ni vizuri zaidi mtumie wote wawili na matokeo mtayaona vizuri, na hususan kwa wale wanaohitaji watoto. Wale wanaohitaji watoto tunatamani wote washirikishane na mwenza ili tuweze kujua changamoto yao na watapata mtoto vizuri kabisa. Hiyo ndio dondoo ya leo kwa mama anayokaa na PID.